Biblia inasema ujapopita katika maji mengi, lakini hautagharikishwa. Ujapopita katika moto, lakini hautateketea. Yusufu alipita kwenye mitihani mizito, lakini hakufa. Mungu alimuhifadhi ili Mungu asionekane ni mwongo. Maana Mungu wetu hutangaza mwisho tangu mwanzo. Ameshatangaza mwisho wako tangu mwanzo. Unachopaswa kufahamu ni kuamini tu. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho ya Bwana haina furaha. Sisi hatuma miongoni mwao wenye kusita na kutokuamini. Tuko miongoni mwao wenye kuamini kile Mungu amesema. Sema amen. Sema amina. Wewe unanisikia sasa? Biblia inasema Reuben akasema tusimue. Walipopita Waishmaeli wakamuuza. Siku zile walikuwa wananunua watumwa. Akauzwa akapelekwa Misri. Alipofika Misri akafanya kazi kwa Potifa, akawa house boy. Huyu ni house boy lakini amembeba Mungu. Sio house boy wa hovyo hovyo. Sio house boy wa hovyo hovyo. Ni house boy aliyembeba Mungu. Hebu nikuulize, unanisikia, umebeba nini moyoni mwako? Yeye alimbeba Mungu na Mungu alikuwa upande wake. Ukimtafuta Mungu anaonekana. Hata kama umevaa yebo yebo, Mungu haangalii umevaa nini, anaangalia moyo wako. Kitabu cha Isaya 66:2 inasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mwenye roho iliyopondeka, roho iliyotubu, aliye mnyonge, atetemekae, aisikiapo neno langu. Mungu haangalii mwenye vyeti, haangalii msomi, anaangalia mtu huyu mwenye roho iliyotubu na kupondeka, aliye mnyonge, atetemekae, asikiapo sauti au neno la Bwana. Haijalishi ni house boy, haijalishi umevaa yebo yebo, haijalishi unakaa kijiji gani. Mungu si kama wanadamu. Wanadamu wanaangalia sura nje, lakini Bwana anautazama moyo. Haleluya, ya. Aliye na Mungu amebeba baraka. Aliye na Yesu amebeba baraka. Hebu kaa na Yesu sawa sawa, utembee katika mkono wa baraka. Baraka zetu hazipatikani kwa vitu vya upako. Hakuna tu, vinapatikana kwa Mungu aliye hai. Maana Mungu amesema katika Kumbukumbu 28, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutenda yote akuamuruyo yeye, ndipo utakapofanikiwa sana. Ngoja nikwambie, kila hatua ina majaribu yake. Kila stage ina majaribu yake, lakini ya kupasa uyashinde. Huwezi kupanda darasa bila kufanya mtihani. Yusufu ndoto yake ilikuwa sio kuwa houseboy. Kwenye houseboy alikuwa anapita tu. Aliyeko darasa la kwanza pale sio mwisho wa madarasa, ile ni njia, ni mahali pa kuanzia. Kuna mahali anaenda. Hata profesa aliwahi kuwa darasa la kwanza. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Weka imani kwa Yesu, kuna mahali Mungu anakupeleka wewe. Acha kushangaa shangaa, kuna mahali Mungu anakupeleka. Leo yako sio kesho yako. Kuna mahali Mungu anakupeleka.